Wakazi wa dunia wanajiuliza, hivi ni wapi tunapoelekea? Maana kila kukicha dunia inazidi kuharibika. Matukio yote yanayotokea yanaonyesha kabisa kuna mahali dunia inaelekea. Maana kila kukicha matatizo yanazidi kuongezeka. Matukio ya kutisha na ya ajabu yanatukia, lakini bado limekuwa ni swali miongoni mwa wakazi wa dunia kwamba hivi ni wapi tunapoelekea? Muda sio mrefu, wakazi wa dunia yote wameshuhudia kuibuka kwa ugonjwa ambao ulitikisa dunia. Ugonjwa huu uliitwa corona. Lakini kadri siku zilivyokwenda, wakazi wa dunia wakaanza kushuhudia ulazimishwaji wa chanjo ambayo dunia yote ilitakiwa kuichukua. Lakini limekuwa ni swali ambalo wakazi wa dunia bado wanajiuliza, hivi ni wapi tunapoelekea? Muda kitambo ikaonekana kama imetulia, lakini wakajiuliza kwamba je, ndivyo tutakavyoendelea? Muda kidogo tu baada ya kupumzika kwa muda, janga lingine ambalo limetokea linaitikisa dunia mpaka sasa. Wakazi wa dunia wanashuhudia kuibuka kwa ulazimishwaji wa ndoa ya jinsia moja katika kila taifa. Bado wakazi wa dunia wanajiuliza, hivi wapi tunaelekea? Mataifa mengi yalivyopitisha habari ya chanjo, tunaoshuhudia tena imekuja janga lingine, ndoa ya jinsia moja, na kila taifa linakwenda kulazimishwa kuipitisha katika mabunge. Bado wakazi wa dunia wanajiuliza, hivi ni wapi tunakoelekea? Hebu chukua tafakari fupi, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wangu, ili tuweze kuelewa wapi tunaelekea. Maana Mungu hajatuacha katika giza la namna hii hata tuweze kushindwa tunapoelekea. Wapendwa, dunia hii inaelekea kufungwa historia yake, lakini ni wachache tu ambao wanaweza kutambua hilo. Katika kazi siku za mwisho, Shetani amepofusha wengi wasiweze kutambua dalili za nyakati ambazo zimekwisha kuelezwa muda mrefu uliopita, karibu miaka 2000 iliyopita. Kristo alipokuwa duniani na wanafunzi wake, aliwaelekeza kwamba wanaishi nyakati ambazo ni za mwisho na zitakuja nyakati za mwisho kabisa, kuanza kutambua kwamba dunia inakwenda kuisha. Katika kitabu cha Mathayo 24 Mstari ukianza ule wa 7, kitabu kinasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kupendwa, kwa maneno machache haya, Yesu alionyesha namna dunia itakavyoelekea. Lakini wengi wamesahau kwamba matukio haya yote yanaonyesha dunia imekaribia kufungwa historia yake. Kwa sababu maasi yatazidi kuongezeka, upendo wa wengi utapoa. Na ni kweli unaweza ukashuhudia kwamba wengi wanakatishwa tamaa na dunia inakoelekea. Wanasiasa wamekuwa wakieleza kwamba dunia inaelekea mahali kuzuri, na ajenda hii ikiongozwa na kiongozi wa dini mkubwa ambao pia ni kiongozi anaendesha mataifa. Kiongozi huyu ni Papa ambaye anaongoza dunia kwa ajenda moja ambayo inahusiana na utunzaji wa mazingira. Na wengi katika upofu wa kutokuelewa kwamba ni wapi ajenda hii inaelekea, wamekuwa wakifuata bila kuweza kuelewa ni wapi wanaelekea. Ajenda hii ndani yake inaeleza habari ya dunia mpya inayokuja, kwamba tuifanye dunia hii iwe mahali pa kupendeza. Earth is our common home, anasema, na dunia tunatakiwa tuifanye iwe mahali pa kupendeza. Lakini wengi bado wanajiuliza, mbona tunazidi tu kuelekea kubaya? Mpendwa, chukua muda mchache huu uweze kuelewa nini kinaendelea. Wanasiasa wamekuwa wakieleza hivyo, lakini bado ukweli utabaki ukweli kwamba dunia inaelekea kubaya. Nitakukumbusha tu katika kipindi kimoja kilichopita, ni cha wakati wa Nebukadneza, ambapo Mungu alimfunulia njozi au ndoto ambayo aliona sanamu kubwa sana akiwa katika usingizi kitandani mwake. Akaona sanamu kubwa ambayo sanamu hii kichwa chake aliona ni cha dhahabu, lakini aliona kifua na mikono yake ilikuwa ni ya fedha. Lakini baadaye akaona kiuno na tumbo lake vilikuwa ni vya shaba. Na baadaye akaona miguu yake ilikuwa ni ya chuma, lakini chini mwisho akaona vidole vyake ni chuma na udongo. Sanamu hii ilikuwa inaonyesha kushuka uthamani. Dhahabu ni ya thamani, lakini mpaka mwisho thamani ikawa inapungua mpaka chuma na udongo. Huyu mfalme alianza kubadili mawazo ya Mungu aliyemuonyesha kwamba dunia na utawala wako utaenda unashuka thamani. Mtawala huyu kwa kujawa kiburi alifikiri Mungu anamtania. Yeye aliamua kutengeneza sanamu ambayo sanamu hii akaiwekea dhahabu tu. Nini ilikuwa maana yake? Maana yake ilikuwa ni kwamba Mungu hakuwa sahihi, kwamba utawala wake hauwezi ukaisha. Kwa hiyo kuweka dhahabu yote alimaanisha kwamba utawala wake utadumu milele. Lakini mpendwa msikilizaji, nataka nikwambie kwamba sanamu hii ambayo Nebukadreza aliitengeneza ikiwa inawakilisha dhahabu tu, wapendwa, ilikuwa kinyume na Mungu alivyoelekeza. Utawala wa Babeli katika historia tunaona kwamba uliisha na utawala mwingine ukaja, utawala wa Umedi na Wajemi, hatimaye Ugiriki na baadaye Rumi. Wapendwa, Mungu akieleza jambo lina ukweli. Aliyetaka kujaribu kubadili unabii huu Nebukadreza aliishia kuonekana ni mwongo. Basi leo kuna utawala ambao unabeba sifa zile zile kama za Nebukadreza, ambao umeiaminisha dunia na dunia inafikiri kwamba dunia inaenda kuwa mahali pa kupendeza. Ajenda iliyopo mezani ni kwamba dunia tuifanye kuwa mahali bora pa kuishi, mahali ambapo hapataharibika. Wapendwa, ni ajenda ambayo imefichwa katika vazi la ukweli, lakini hakuna ukweli ndani yake. Wapendwa, ajenda iliyoundwa na upapa ambayo ilianza mwaka 2015 katika kitabu ambacho alikitoa kinachoitwa Laudato Si, kikionyesha utunzaji wa mazingira. Lakini ndani ya ajenda hii, wapendwa, nataka nikwambie kuna ajenda imejificha, na hiyo ndiyo tutaenda kuiangalia. Ajenda hii ni utunzwaji wa siku moja ambayo haikuwa siku ya ibada, siku ya Jumapili itaenda kutangazwa muda sio mrefu kuwa siku ya ibada. Na wengi wamekuwa wakiwa na mioyo migumu, hawataki kuelewa ukweli unapofunuliwa wazi. Lakini mpendwa, nataka nikwambie kwamba muda huamua mambo. Muda umebaki mchache sana, ajenda hii inaenda kutimizwa kama walivyokusudia. Dunia yote imenyamaza kimya, wakati upapa unaita marais wote wa kila nchi kuhudhuria mkutano mmoja Misri huko, wakielekea katika mlima Sinai. Dunia imeshuhudia upapa kuweka amri 10 za kuilinda dunia hii, kinyume kabisa na maelekezo ya Mungu ambayo yametoka katika Biblia ya kuweza kuifanya dunia ijiandae kwa kile kinachojia ulimwengu. Lakini wapendwa, dunia Haya imeonekana kunyamaza kimya, ili hali sheria zinazoenda kuiangamiza zinawekwa. Dunia haijui wapi inaelekea, wakazi wake hawajui wapi wanaelekea, na viongozi wake wakiwa wanaunga mkono ajenda hizi, hata wao wasijue wapi wanaelekea. Mpendwa, katika kusoma vitabu mbalimbali ndipo tutaweza kujua wapi tunapoelekea. Katika kupitia kitabu kimoja kinaitwa Pambano Kuu, kimeeleza maelezo yafuatayo. Ukurasa ule wa 581 aya ya 2. Neno la Mungu limetoa onyo kwa hatari inayokaribia. Ngoja onyo hili lipuuzwe, na hapo ndipo tu ulimwengu wa Kiprotestanti utakuja kugundua makusudi halisi ya Rumi, wakati ukiwa umechelewa sana kuepuka mtego. Kanisa la Roma ni Katoliki linakuwa kimya kimya kuelekea kwenye utawala. Mafundisho yake yanatumiwa katika kumbi za kutunga sheria, yani mabunge, katika makanisa na katika mioyo ya wanadamu. Linarundika magorofa yake ya kifahari na majengo makubwa katika maficho ya siri, mahali ambapo mateso yake ya awali yatakapofanyikia wakati yatakapojirudia. Linaimarisha majeshi yake kwa siri na pasipo kutiliwa wasiwasi, ili lije kuendeleza na kutimiza malengo yake lenyewe wakati muda utakapokuwa umewadia wa lenyewe kupambana. Anaendelea, anasema linachohitaji zaidi ni eneo linalofaa, na hii tayari limeshatolewa kwake. Hivi karibuni tutaona na kugundua kusudi la msingi wa Romani. Yeyote atakayeamini na kutii neno la Mungu atakabiliana na mashutumu na mateso. Mpendwa mtazamaji, hiki ndicho ambacho kanisa hili linakusudia kukifanya, na wengi hawajui kwamba nini kinachokuja. Hebu sikiliza tena kidogo uone kwamba wapi tunaelekea. Wapendwa, sasa hivi serikali zote zinaenda kuwa kinyume na Mungu. Wengi hawajui nini maana yake na wanafikiri ni udanganyifu. Mpendwa, 2015 taifa la Marekani lilipotunga sheria yake kupitia mabunge na kuruhusu kabisa ndoa ya jinsia moja, wengi walifikiri ni utani na mzaa, lakini leo wanaona jinsi taifa lilivyojitenga na Mungu. Lakini nataka nikwambie sheria hii inaenda kulazimishwa katika mataifa yote, na viongozi wengi watakaokuwa wanapinga ajenda hii watakatiliwa mbali, na serikali zitapitisha amri ambazo zitakuwa kinyume na Mungu. Lakini kumbuka, usisahau, utawala wa upapa ndio umekuwa nyuma ukisukuma ajenda hizi. Kumbuka, usisahau, tumekwisha kujifunza haya yote katika kitabu cha Ufunuo 13, ukieleza mnyama wa kwanza, na ukianzia fungu la 11 kuna mnyama wa pili, ambayo mnyama wa kwanza tuliona ni upapa na mnyama wa pili ni Marekani. Ajenda zote Marekani itakazozisukuma inazitoa kwa upapa. Dunia imefumba macho isione ukweli ulio wazi na ukweli unaofunuliwa mbele yake. Wakazi wa dunia wengi wamekataa kuelewa, lakini sio muda mrefu wataenda kushuhudia kile ambacho imekuwa ni makusudi ya tawala hizi mbili. Lakini jambo la kuhuzunisha zaidi, mpendwa, wengi watakutwa wamechelewa sana, maana ukweli ulihubiriwa kwa wazi. Viongozi waliojaribu kutetea ukweli waliangamizwa, lakini wakazi waliendelea kufumba macho yao wasione hatari inayokuja mbele yao. Kristo akiendelea kufunua habari hizi katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 32 hadi 35, alisema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Yesu akasema, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Wapendwa, Yesu aliyoyatabiri hayatapita kamwe. Ikiwa amekwisha kueleza, ndivyo yatakavyokuwa. Anaendelea kusema katika kitabu hiki ni cha Pambano Kuu, kitabu ambacho kimeeleza matukio ya siku za mwisho. 338, sura hii kurasa wa 338 aya ya pili anasema, Kristo anasema kwamba kutaendelea kuwepo kutokuamini kule kule kuhusiana na kuja kwake mara ya pili, kama vile watu wa siku za Nuhu wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati watu wanaojidai kuwa watu wa Mungu wanapoungana na ulimwengu, wakiishi kama walimwengu wanavyoishi na kujiunga nao katika anasa zilizokatazwa, wakati anasa za ulimwengu zinapokuwa anasa za kanisa, wakati kengele za ndoa zinapolia na wote wakitarajia mbeleni miaka mingi ya mafanikio ya ulimwengu, ndipo kwa ghafla kama radi iwakavyo kutoka mbinguni, njozi zao angavu na matumaini potofu vitafikia mwisho. Wapendwa, wengi wakiunga mkono ajenda ya upapa kwamba dunia inaelekea kuzuri, wakiungana naye katika anasa zilizokatazwa. Wapendwa, kama radi, kama gharika ilivyotokea, matumaini yao yataenda kuzimishwa. Dunia inaelekea kubaya. Kitabu hiki ni cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 121 aya 3 inasema, katika mgogoro mkuu wa mwisho katika pambano na Shetani, wale wote waliowatii kwa Mungu wataona kila msaada kutoka duniani utaondolewa.
Kwa sababu wamekataa kuvunja sheria yake ili kutii mamlaka za kidunia, watazuiwa kuuza au kununua. Na mwisho itatangazwa kisheria wanastahili kufa. Wapendwa, kadiri tunavyoelekea mwisho, wale wote ambao wataendelea kutii amri za Mungu na kuishi kama Mungu anavyoelekeza, kila msaada kutoka serikalini utaondolewa kwao. Watu watafukuzwa katika kazi zao walizoajiriwa na serikali, watazuiwa kuuza na kununua mbele ya safari. Walioajiriwa katika mashirika ambayo yamekubaliana kuvunja amri za Mungu, wapendwa, watakimbilia wapi watu hawa? Hebu tuendelee kusoma, huenda ukaelewa kwamba wapi tunapoelekea. Katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 626 aya ya kwanza, kitabu kinasema: wakati amri itakapopitishwa na watawala mbalimbali wa ulimwengu wa Kikristo dhidi ya watu wanaozishika amri za Mungu, watanyimwa ulinzi wa serikali na itawaacha kwa wale wanaokusudia kuwaangamiza. Ndipo watu wa Mungu watakimbia kutoka mijini na vijijini na kukusanya vikundi vikundi na kujikusanya vikundi vikundi, wakiishi mahali pa ukiwa na upweke kabisa. Wengi watapata makao kwenye mapango ya milima kama walivyokuwa Wakristo wa mabonde ya Piedmont. Watapafanya mahali pa nchi palipoinuka kuwa makanisa yao ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ngome za miamba. Isaya 33:16. Sikiliza mpendwa, anasema maandishi mekundu: lakini watu wengi sana wa mataifa yote na wa hali zote, wa juu na wa chini, matajiri na maskini, weusi na weupe, watatupwa katika udhalimu wa kutisha sana na katika vifungo vya kikatili sana. Wapendwa wa Mungu watapitia katika nyakati za taabu, wakiwa wamefungwa minyororo, wakifungwa katika magereza, wakihukumiwa kuuawa, na wengine wakiachwa kufa kwa njaa hadharani katika magiza na magereza ya kuchukiza ya chini ya ardhi. Oh, sentensi hii inasema hakuna sikio la mwanadamu litakalofunguliwa kusikia vilio vyao, na hakuna mkono wa mwanadamu utakaokuwa tayari kunyooshwa kuwapa msaada. Wapendwa, hiki ndicho kinachoujia ulimwengu kwa wote watakaoendelea kuishi maisha ya kumcha Mungu na kuendelea kushika amri zake. Wapendwa, wengi hawaelewi ni wapi tunakoelekea. Amri ya Jumapili iko karibu kutangazwa kuliko tunavyodhani. Sabato ya saba, yaani siku ya saba ya juma ambayo leo inajulikana kama Jumamosi, imetupiliwa mbali na utawala huu wa upapa, na ulimwengu wote unaenda kukubaliana kabisa na agizo hili. Lakini nataka nikwambie, shindano kubwa lililo mbele yetu ni juu ya ibada, ibada ya kweli na ibada ya uongo. Jumapili ambayo ni siku imewekwa sio ya ibada. Anaendelea kusema, je, Mungu atawaacha watu wake? Na wengi wamejiuliza maswali, ni wapi tunapoelekea? Je, Mungu atatulinda? Nataka nikutie moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwamba Mungu atawalinda wote watakaoishi maelekezo yake. Kitabu ni cha Pambano Kuu, 627 aya ya kwanza anasema, ingawa maadui wanaweza kuwatupa katika magereza, lakini kuta za magereza haziwezi kuvunja mawasiliano kati ya roho zao na Kristo. Yule mmoja aonaye ambaye ni Kristo kila aina ya udhaifu wao, ambaye amezoeana na kila aina ya taabu, yuko juu ya mamlaka zote za dunia, na malaika watawazuru, yani kuwatembelea katika magereza yenye upweke, wakileta mwanga na amani kutoka mbinguni. Gereza litakuwa jumba la kifalme, kwa maana matajiri wa imani wanakaa humo, na hivyo kuta zenye giza zitaangazwa kwa nuru ya mbinguni, kama wakati Paulo na Sila walipoomba na kuimba nyimbo za sifa wakati wa usiku wa manane katika gereza la Filipi. Wapendwa, Mungu hatawasahau, Kristo hatawasahau, kwani taabu inayokuja wapendwa, Kristo atakuwa pamoja na watu wake, hatawaacha wateseke. Dhiki inayokuja mbele mpendwa, Mungu atawalinda watu wake. Danieli 12:1 anasema, Danieli 12 inasema fungu la kwanza, wakati huo Mikaeli atasimama. Oh, wapendwa, Mikaeli ni nani? Ni Yesu Kristo huyu, malaika wa vita, malaika ambaye anaingilia vita. Anasema wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, na hata wakati huo huo na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Wapendwa, kuna dhiki na kuja mbele. Dhiki hii watu wa Mungu watapitia katika mateso, lakini kabla ya dhiki hii kuanza kubwa, watu wa Mungu wengine wataruhusiwa kuuawa, watu wengine watatupwa katika magereza. Lakini kuna watu ambao taabu ikianza ile kuu ambayo tunaisoma hapa, Mungu hataruhusu watu wake waangamie. Mikaeli ambaye ni Kristo atasimama upande wa watu wake na watu wake wataokolewa. Lakini mpendwa, usisahau sifa moja tu ya watakaookolewa ni kila ambaye ataonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima. Wapendwa, ni wale tu watakaosimama na kweli dakika hizi za mwisho, wakishika amri za Mungu, wasishike amri za wanadamu, wakiitunza na Sabato siku ya saba Jumamosi ambayo inaenda kubadilishwa na serikali za dunia. Hao tu watakaotii amri za Mungu wakitunza Sabato ndio watakaopokea ulinzi huu. Wapendwa, dunia bado inauliza, je, Mungu atawasahau watoto wake? Majibu yapo yanapatikana. Kitabu cha Pambano Kuu 626 aya ya 3 anasema, je, Bwana atawasahau watu wake katika saa hii ya kujaribiwa? Je, Bwana alimsahau Nuhu mwaminifu wakati wa hukumu zilipouhusuru ulimwengu wa kale wa kabla ya gharika? Wapendwa, anasema, je, alimsahau Lutu wakati moto uliposhuka kutoka mbinguni kuiteketeza miji ya tambarare? Je, alimsahau Yusufu alipokuwa amezungukwa na waabudu sanamu Misri? Je, alimsahau Eliya wakati kiapo cha Yezebeli kilichomwogopesha kutokana na maangamizo ya manabii wa Baali? Oh, anasema, je, alimsahau Yeremia katika shimo la giza na baya mno La gereza la nyumba yake? Anauliza tena, je, aliwasahau mashujaa watatu katika tanuru la moto? Anasema au Danieli katika tundu la simba? Wapendwa, swali ninaloweza kuuliza, je, Mungu atakusahau wewe ukiamua kuishi maelekezo haya na ulimwengu wote ukawa kinyume chako? Je, Mungu atakusahau? Wapendwa, wengi wanashikilia sheria za Mungu, wanatengwa nyumbani kwao. Lakini mpendwa, nataka nikwambie Mungu hatakusahau ikiwa hakuwasahau hawa tunaowasoma hapo, akina Danieli, akina Yusufu, vijana wale watatu, Mungu hakuwasahau. Wapendwa, nataka nikwambie Mungu hatakusahau. Ujumbe wake wa rehema unawasihi watu wote kutubu na kurudia maelekezo ya Mungu, maana tunapoelekea wapendwa ni pabaya. Lakini shindano la mwisho ni kuhusu Sabato. Tutambue Sabato ndilo swala kuu litakaloamua mwelekeo wa roho za watu. Wapendwa, Sabato ndiyo itakuwa swala kubwa litakaloshindaniwa. Tunachotakiwa kuchagua ni hiki, kurasa wa 460 kitabu cha Pambano Kuu. Tunapaswa kuchagua haki kwa sababu ni haki na kuacha matokeo mikononi mwa Mungu. Kwa watu walio na msimamo, imani na jasiri, ulimwengu una deni kwao kwa ajili ya mabadiliko yake makubwa. Kwa watu wa jinsi hiyo, kazi ya matengenezo kwa wakati huu lazima ienezwe. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba dunia itaenda kuwa kinyume na wote watakaoamua kuishi maelekezo ya Mungu. Hata makanisa yaliyokuwa yanadai kuishika kweli yatawatendea vibaya sana watakaoamini na kuishika kweli. Wapendwa, sasa ni muda wa kusimama, kila mmoja peke yake na Mungu, kila mmoja peke yake na Yesu Kristo. Maana hata wale uliodhani watakuwa upande wako watakutenga, hata wale uliodhani watakutetea, wapendwa, nataka nikwambie wataenda kukusaliti. Yesu amekwisha kusema wengi watasalitiana nyakati hizi za mwisho, wengi watasalitiana. Mzazi atamtendea kwa ukatili mtoto wake. Huwezi kuamini wapendwa, tunakoelekea. Lakini ninakutia moyo mpendwa msikilizaji, usikate tamaa. Huenda ni baba, huenda ni mama, huenda familia yako naiona haikubaliani na kweli huu. Huenda ni watoto wanaona wazazi wao hawakubaliani kabisa na ukweli. Huenda ni mmoja kati ya wanafamilia, huenda ni baba anatamani kuishi maisha ya ukweli, huenda mama hataki. Lakini huenda ni mama unatamani kuishi maisha haya Kristo anayoelekeza, lakini baba anaonekana kutotaka. Wapendwa, nataka nikutie moyo, ni muda wa kuchagua ukweli, hata kama kuna utengano ambao utaonekana. Wapendwa, ni heri kuisimamia kweli, maana katika safari ya Lutu walipokuwa wanakimbia baba, mama na watoto wawili, mama aliamua kugeuka nyuma, lakini watoto waliendelea kusonga mbele na baba aliendelea kusonga mbele. Nataka nikwambie mpendwa, sio muda mrefu, kila mmoja itabidi tuuchague uamuzi wa kuifuata kweli. Hatutaendelea kuungana katika upagani, hatutaendelea kukaa katika madhehebu yanayokataa ukweli. Wengi wameshikilia madhehebu, wasishikilie imani ya kweli iliyo katika Kristo Yesu. Lakini mpendwa, nataka nikwambie sasa wengi wataamua kuishi ukweli.
Wengi wataamua kuishi ukweli hata kama watatengana na ndugu zao wa zamani. Nataka nikwambie, Mungu anakupenda. Ndio maana amekuletea ujumbe wa kukuamsha, wa kuniamsha. Simama na kweli mpendwa. Upinzani utakuwa ni mkali kiasi cha kutokuelezeka, lakini nataka nikwambie, simama na kweli. Mungu atakuwa pamoja nawe. Asante kwa sababu ya ujumbe huu ambao Mungu amekupatia. Asante kwa sababu ameamua kukushuhudia kabla haujachelewa. Mpendwa, ubarikiwe. Sambaza ujumbe huu wa matumaini, ujumbe huu wa kuamshana, ili tuweze kusonga mbele, kuweza kujiandaa kwa kile kinachoujia ulimwengu kama jambo la kushangaza. Wapendwa, muweze kubarikiwa mnapoyatafakari maneno haya ya kutiana moyo. Ni wako pendwa mtumishi mdogo sana, mwinjilisti Oscar Mbajo. Ninawatakia maandalizi mema kwa ajili ya kile kinachoujia ulimwengu kabla hatujachelewa. Ni muda wa kusaisha madhaifu yetu, kutubu na kuachana kabisa na mambo yote yanayohusiana na uasi. Basi ubarikiwe mpendwa, Mungu akubariki. Mungu azidi kutuimarisha. Kama unaweza ukaweka komenti yako, weka komenti. Mungu atatulinda. Tunatakiwa kuisimamia kweli mpaka dakika ya mwisho, hata kama ni kufa tuwe tayari kuliko kutotii maelekezo ya Mungu. Bwana akubariki, ubarikiwe.